Na nukuu maneno yako kwamba Papa anaswali, anasujudu, namaanisha anasujudu.
Naam.
Lakini Wakristo wao wanasali, na maana wanaweka ile ishara ya msalaba. Sasa inakuwaje kama kiongozi wao wanaswali lakini wao wanaweka ishara ya msalaba? Ili unaliwekaje?
Ndio maana nakwambia Papa ni mwelewa. Papa ni mwelewa.
Waumini wake.
Papa ni wanatakiwa wasome. Na zaidi wamsome Papa kwa sababu hata Yesu alisujudu. Kwa hiyo Papa akisujudu yuko sahihi, anamfuata Yesu. Na Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11, 28, 29 mpaka 30. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kuhelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya ni maneno ya Yesu. Sasa kama Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, na Yesu mwenyewe amesujudu, Papa kasujudu, wewe unaokataa kusujudu unamfuata nani? Kwa Yesu kasema nifuateni mimi.
Siku mbili tatu zilizopita tumemwona Papa kwa kiongozi wa dini ya upande wa dini ya Kikristo ameingia msikitini akionyesha amevua viatu na akaingia msikitini. Nchi ya Nigeria imeleta taharuki Algeria.
Algeria.
Ya Algeria imeleta taharuki, baadhi ya watu kukomenti kwa nini hivi na hivi. Hili wewe unaweza ukalizungumzia vipi? Papa kaingia msikitini lakini amevua viatu vyake ameingia msikitini. Hili wewe unaweza ukalizungumzia vipi?
Niwaambie waliopatwa na taharuki wasipatwe na taharuki, washushe pressure zao. Wanapaswa kumwelewa Papa. Papa ni mtu mkubwa. Papa ni mwelewa. Hapo wamemuona tu kavua viatu. Vipi siku akimuona kasujudu?
Nataka kusema Papa na swali.
Kabisa.
Papa na swali.
Anasujudu vizuri. Kama utakuwa na kumbukumbu miaka kadhaa iliyopita, sikumbuki ni papa gani, lakini nafikiri kwa Papa John Paulo wa ngapi yule, alikuja Tanzania na alipofika uwanja wa ndege jambo la kwanza alisujudu. Sasa sijui wakiona tukio kama hili kwa papa huyu anayeitwa Leo, maana huyu Leo ni Leo na huyu papa anaitwa Leo. Sasa sijui wakiona, maana ikuvua viatu kwanza amefuata maandiko. Nimenukuu aya ya Biblia hapa kutoka sura ya 3 mstari wa 8. Mungu anamwambia Musa avue viatu sehemu takatifu. Papa kwa sababu anaijua Biblia lazima aheshimu sehemu takatifu, na ndio maana akavua viatu kwa kujua msikiti ni nyumba takatifu. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba msikiti ni nyumba takatifu. Ukisoma Qur'ani, sura nyingi zinaeleza kwamba misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na misikiti ni nyumba takatifu. Kwa unapokuwa mahala patakatifu, agizo la Mungu, vua viatu vyako. Papa alimsoma Mungu kwanza katika kitabu cha Torati, aliona ilo andiko Musa anaambiwa avue viatu sehemu takatifu. Papa ameingia msikiti sehemu mtakatifu, asivue viatu ye nani ikiwa Musa akavua sehemu takatifu?
Ina maana kanisani sio sehemu patakatifu.
Sasa hapa ndo kwenye utata, watu waambie wao, ikiwa Mungu amesema sehemu takatifu vua viatu, we kanisani.